Tunaripoti hapa kutokea mkoani Arusha ambapo leo hii yamefanyika mashindano ya gofu katika uwanja maarufu wa Gymkhana uliopo hapa mkoani Arusha, ambapo Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro ameweza kushiriki katika mchezo huu. Pamoja na hayo pia Waziri Ndumbaro amesema kwamba kuna haja ya kuanzishwa kwa mchezo huu wa gofu katika shule za msingi pamoja na sekondari, lakini pia amejibu baadhi ya kauli ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba mchezo wa gofu umekuwa ni wa matajiri pekee, na kusema kwamba sio kweli, bali mchezo wa gofu huwa unapendwa na matajiri, lakini watu wa aina zote wana uwezo wa kucheza mchezo huu.
Yanadhaminiwa na benki ya NCBA, benki ambayo iko hapa nchini kwetu Tanzania na katika miji mbalimbali ikiwepo mji wa Arusha. Katika viwanja hivi vya Gymkhana vya Arusha, kuanzia asubuhi watu wamekuwa wakipambana katika shindano hili ambapo limevuta washiriki wengi sana kutoka ndani na nje ya Arusha mpaka nje ya mipaka ya nchi yetu. Nami nilipata bahati ya kuwa mgeni rasmi katika mashindano haya. Kwa hiyo nimeshiriki kama mchezaji, nimeshiriki kama mgeni rasmi na amekwenda vizuri. Bado wachezaji wengine wanamalizia, lakini jioni hapa tunategemea kuwa na dina ambayo itaambatana na utoaji wa zawadi kwa washindi. Kwa hiyo ni shindano zuri ambalo limekusudia kukuza michezo, hususan mchezo wa gofu hapa Tanzania. Na kama mnakumbuka, Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anazindua UMISETA na UMITASHUMTA aliagiza kwamba kuanzia mwakani gofu itachezwa katika mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA. Kwa hiyo wanachokifanya NCBA ni kuunga mkono maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambao sisi wizara yenye dhamana ya michezo tumeyapokea na tumeshaanza kuyatekeleza. Kwa shindano la leo mchezo umekuwa mzuri, ushindani ulikuwa mkubwa, lakini kiwanja kiko kwenye hali nzuri sana. Hakuna mtu atakayelaumu kwamba kiwanja ni kibaya, hapana. Kiwanja kiko kwenye hali nzuri sana. Ingawaji Gymkhana Arusha ni uwanja mgumu. Uwanja mgumu wenye miti mingi na vikwazo vingi, lakini tumefurahia kucheza gofu hapa na kutembea katika uwanja wa gofu hapa. Hivi tukienda pale ndipo tutajua score ambazo tumezipata kwa leo ni kiasi gani. Muda tulianza kama saa 7:30 hivi, tukawa na break kama ya nusu saa, alafu tukaenda kumalizia, ndo tunamaliza sasa. Lakini kwenye gofu tunaangalia sana score kwamba umepata nini. Sasa score kwa sababu ni mashindano zinarekodiwa pale na baadaye zitawekwa ubaoni na washindi watatangazwa. Mikoa yote yenye viwanja vya gofu tutaanza kuanzia Julai 2024 kutoa mafunzo kwa walimu na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Kwa hiyo mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha, mkoa wa Dodoma, Iringa, Morogoro, Dar es Salaam, Zanzibar, lakini pia kuna kiwanja kipya kule Fort Ikoma Serengeti. Tutaangalia shule ambazo ziko pale jirani, tutatoa mafunzo hayo. Tunaamini shule hizo mwakani zitaweza kushindana na tutatengeneza timu nzuri za vijana za taifa, kwa sababu lengo letu sasa ni kuwa na timu kubwa nzuri ya vijana wa taifa, ili baada ya miaka mitatu mitano vijana hao waweze kushindana kimataifa na tufanye vizuri zaidi. Kwanza hiyo dhana kwamba gofu ni mchezo wa matajiri sio kweli. Ukiangalia hapa wanaocheza ni watu wa level zote kabisa, na viwanja vyote wanaocheza ni watu wa level zote. Kwa hiyo ni dhana tu kwamba gofu ni mchezo wa matajiri, labda kwa sababu matajiri wengi wanapenda kucheza gofu, lakini halizuii kwamba watu wa kawaida nao wasiweze kucheza gofu.
Kwa majina anaitwa Prudence Kaijage, ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Gofu Tanzania. Swala la kupeleka gofu mashuleni tumelipokea kwa furaha kubwa sana, kwa sababu huwezi kuendeleza mchezo bila kuanza na vijana chipukizi. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo tumelipokea kwa furaha na tunalifanyia kazi kama Chama cha Golf Tanzania. Hapa bado tunaandaa mkakati wa jinsi ya kuhakikisha hilo linafanikiwa. Mchezo wa leo ni unadhaminiwa na benki ya NCBA na ni mchezo ambao unahusisha nchi tatu. Ni mashindano yanafanyika Kenya, Uganda na hapa nchini kwetu. Kwa hiyo washindi wa hapa wataenda kushindana nafikiri Nairobi ndio mashindano ya ukanda yatakapokuwa.
Naitwa Claver Serumaga, Mkurugenzi wa NCBA Bank Tanzania.
Jamani, ngoja kidogo, ngoja kidogo, mic yangu haijawasha.
Mike. Okay.
Twende sasa, anza.
Okay. Asante sana. Naitwa Claver Serumaga, mkurugenzi wa NCBA Bank Tanzania. We are very happy today for hosting and sponsoring the NCBA series. This is the first NCBA series we're hosting here in Tanzania this year. We're very thankful to Arusha, very, very beautiful Arusha. They've hosted us today. It's been a very beautiful day. We've had more than 80 golfers today. As you know, NCBA Bank has been sponsoring golf all over East Africa. The NCBA series is running in Kenya, Tanzania, Rwanda, and Uganda. Today, the winner for today will be taking the winner today to play the finals in Muthaiga Club in November in Nairobi, Kenya, to play the NCBA Series final. So it's a very beautiful day for all the golfers here in Arusha. We're also very happy that we've seen golfers all over Tanzania coming to participate today. As you know, NCBA is really pushing the game of golf. We like to see the game of golf growing in Tanzania, and we'll continue sponsoring. The next series will be in August. That will be next month, but one, in Dar es Salaam. We are calling on all the golfers to come and join us in the next NCBA series. Thank you very much.